Huyu akasema, huyu mama akasema, "I'm so lucky to have a son like you who will take care of my daughter." Akamwambia, unajua nililipa mahari.
Mimi nilikwambia nataka kuolewa.
Kwani plani yako naye ni gani?
Hapana, mbona akapeleka mali kama mimi sijui? Nini hapo najua sasa? Hapana, mimi sikuwa nataka kuolewa. Mbona ukapeleka mali na mimi sikuwa najua?
Ruth.
Saa nikaona mahali naweza itatulia ni hapa kwako. Sasa ndio.
Kwa hivyo unanibeba kama mtoto, Nicholas?
Hapana.
Unakuja kunidanganya kwanza?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Madhara sasa.
Oh. Hiyo time nyingine mlikuwa mmekuja tu kubali?
Bado anaishi hapa hizo time zote.
Okay. Alikuwa anajua tunakuja. Tuliongea naye ile saa ngapi?
Tu saa 1 hivi nimeongea na yeye.
Oh.
Hata I think anajua ni mimi nakuja peke yangu.
Oh. Huko umeongea kuhusu?
Hapana.
Ah. Venye tu nilikuwa nakwambia usimwambie story ya mimi ati mimi ni mtu wa media. Tumkoroge tu sababu ya mambo ya nini. Mwambie maneno ya sisi ni watu wa harusi. Tunakuja kwa harusi.
Ndio hiyo.
Na sikue. Najua sijui ni mama aina gani. Ni mkali.
Unajua unaweza pata amefika hapa amejam kidogo.
Atuvuruge. Eh.
Unajua sasa yeye anatarajia. Inakuja Kisumu.
Oh. Ama kuna mtu sijui. But tunaomba Mungu kila kitu kuwe vizuri. Kujua atakurudishia mahari yako.
Sasa hapo sijui.
Lakini wewe ulikosea. Ungeitisha mahari, ungepeleka mahari kwa kila msichana hata kama hujaambia msichana mwenyewe. Hapa ni Sara, ni venye tu nakusaidia kama beshte yangu. Venye tu nakusaidia. Hakuna msee.
Tuopo haitakuwa ngumu.
Niambia mko wako story story. Nimwambie.
Mimi sijamwambia hiyo.
Kwa nini hata unajua nilikuwa na expect ati mtakuja na yeye. Kuja na mahari yako. Hapo ni vibaya sana ukitolea mtu mahari au mtu hayuko ready kukupenda. Juu unaona venye Ruth alikuwa mkali.
Hata mimi sikuwa na expect hivyo juu mimi tumeishi tu vizuri, tunapendana. Sasa ndio nashangaa amekuwa mkali tena. Lakini sawa.
Lakini hata wewe ulimake mistake kupeleka mahali kwa huyu kuna mtu kweli?
Hako hawezi kosa huku. Hako.
Nzuri sana.
Habari yako mama?
Nzuri sana.
Yes.
Karibuni Nicholas.
Asante.
Ni nani uko na yeye?
Naitwa Sam mimi.
Naitwa Sam. Ni rafiki yake.
Ni rafiki yake.
Oh.
Patana akaniambia.
Umeona leo mtembee na yeye.
Yeah.
Okay.
Na ule ni beshte yangu anaitwa Jesse, tunafanyanga tu kazi na yeye.
Okay.
So tumesema tu aliniambia anakuja. Akasema nimlete.
Ni vizuri.
Yes.
Karibuni ndani.
Asante, asante. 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 Kumbe ni mama mzuri hivyo. Jesse kuja. I hope hakunanga wezi wa viatu huku mama.
Hakuna wezi wa viti.
Oh, Yeah.
Wa viatu.
Asante.
Asante. Asante. Asante, tuko na huyo mwingine. Asante. Nisongee tu. Asante.
Niweke hii.
Okay.
Nilikuwa nafanya fanya kazi hapa.
Okay. Kumbe si mama mkali.
Kwangu mkali. Sasa unajua hata unajua mtu akikupata nyumbani akikuja sasa na ile ukali ndio hata wewe utakuwa mkali.
Ndio unakuanga Wow. Mama mzuri sana. Hapa amekaa miaka ngapi?
Hapa hajakaa muda mrefu, lakini
Karibuni sana.
Asante.
wamekaa.
Si niwasaidie na kakitu hapa.
Asante.
Tumaji twa kukunywa.
Mimi mama niko sawa. Mimi sikunywi chochote.
Utakunywa kitu, Nicholas?
Labda unisaidie maji, itakuwa sawa.
Sawa sawa. Nilete.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Sisi tuko tu hapa.
Okay.
Tumebaki tu hapa, watoto wengine wakienda shuleni. Nikaa tu hapa. Acha niwashike ugeni kwanza.
Yes.
Karibuni sana.
Asante. Sasa mama, nilikuwa nimekupigia simu nikakwambia nitakuja.
Uliniambia jana.
Hata asubuhi tulikuwa tumeongea. Sasa mama, nilikuwa nikuja peke yangu, lakini nimeamua nikuja na hawa wageni wangu ambao wanafanya kazi ya kushoot hizi mavideo za harusi, yani wanachukua
Video coverage.
Video coverage.
Yeah.
Okay, mnatukava sasa ama?
sasa ndio
Tunafanyanga mambo ya coverage ya harusi na hizi zinaitangwa nini? Hizi my event. Tunafanya mambo ya music video.
Okay.
Ndio vitu ambayo tunafanyanga. Tulipatana na yeye akaniambia kuna mahali angependa tukuwe tunasaidiana na yeye.
Okay.
Ndio nikasema nakuwa nikijiunga na yeye tuone venye tunaweza saidiana. Yeah, so ndio sababu tuko hapa na yeye siku ya leo.
Okay.
Yeah.
Na Nicholas, umetembea peke yako leo? Oh, Mwende yako wapi?
Mwende saa siwezi jua mahali yako saa hii, but tulikuwa na yeye asubuhi asubuhi, na ndio mimi nikatoka kaa naenda kazini, alafu kufika huko ndio kwanza nikachange mind, nikasema venye tulikuwa tumeongea, kwanza nifike wapi hapa nyumbani.
Na hukumwambia unakuja?
Huyo sikuwa nimemwambia.
Okay. Lakini ni mzima?
Ako sawa, ako salama kabisa.
Hana shida. Pendo na yeye ako aje?
Hata Pendo ako salama. Saa hii hata ako shuleni.
Ako shule? Okay.
Bado.
Anaendelea vizuri? Okay. Hiyo ndio vizuri.
Hata huko mahali shule iko saa hii naonekana si mahali pabaya juu yeye kiafya yake ako sawa.
Ako sawa? Anashika kwa darasa sasa ama unaendaje?
Kwa darasa ako sawa juu hata niliona hizo result za hiyo last time alikuwa ameperform.
Okay. Hiyo ndio vizuri. Okay. Okay, right.
Sasa mama, kuna mpango wako nayo, sijui kama kwanza tutapata ndio tuweze kujua tunafanyanga mostly kuuliza watu maswali. Juu alikuwa ametuambia budget ya wedding.
Wedding ya nani?
Yes. Yeye anajua.
Nicholas.
Kuna harusi?
Kuna harusi lakini nilikuwa tu nimeamua nikuje nikusurprise.
Ai.
Juu mimi na Mama Pendo tunakuja kupata harusi hivi karibuni.
Ehe.
Sasa ndio nilikuwa nataka tukuje tuongelee hayo maneno, tupange, tuone itakuwa namna gani ama utatushauri vipi kuhusu ile harusi.
Okay. Ah, hiyo ni surprise kweli. Hata sijasikia lakini ni vizuri.
Nilikuwa nimemwambia asikuambie juu angekwambia angeharibu maneno juu sasa surprise unajua lazima ukute mtu pap ndio mwambie at least hata yeye unajua atastuka mwanzo ndio aulize na mmepangaje na imekuwaje mpaka sasa.
Okay. Kuwe surprise. Okay. Oh, hiyo ni vizuri ya harusi.
Sasa mahali sisi tunaendelea, wakati tunafanya coverage ya harusi tunapenda kuuliza biography ya msichana. Tulikuwa tunataka kidogo ndio uweze kutuelezea kuhusu msichana wako Ruth kidogo tu, maybe ndio tuweze kujua. Unajua kuna ile unaweza cover kitu ambayo haifai. Nyinyi kama mama ya msichana wanga mnazingatia nini wakati harusi inafanywa? Because sikuwa nataka tufanye kitu ambayo haistahili kufanyika in terms of coverage.
Oh.
Kuna vitu ambayo mngependa tukiwa tunashika na cameras ama kunaendanga aje?
Oh. Kwa harusi sasa.
Yes.
Mimi vile ninajua, mi naonanga kwa harusi una cover almost vitu mingi mingi.
Yes.
Zile mingi mingi. Unachukua wazazi, unachukua msichana akitoka kwa nyumba, kijana akitoka kwa nyumba, unachukua akivalishwa, unachukua kijana wakipanda kwa gari, mahali wanaenda unaenda na wao ukiwafuata mpaka mnafika, mpaka mnaingia kanisani. Mi naona kama ukicover hizo si vibaya. Hizo zinafaa ku
Na biography ya, kuna kitu cha siri pengine hatujui kuhusu msichana wako wa Ruth ama Mama Pendo?
I think hakuna kitu, sidhani kuna kitu tunaficha.
Okay. Wako watoto wangapi?
Watoto wangu ni wanne. Na Ruth ndio mkubwa, msichana.
Oh, oh, first.
Kijana ndiye anamfuata, alafu msichana, alafu kakijana kale kadogo kako playgroup.
Okay. Oh. Hiyo ni vizuri kuuliza because wakati tutakuwa tukiandika hata hiyo tukiweka picha lazima zifuatane. Alafu nilikuwa nakuja pengine niweze kuwaona, sijui umesema ndio mkubwa, ule mdogo ako?
Ako playgroup yule mdogo, alafu ako na katoto.
Oh, okay. Oh.
Sidhani ni vibaya kukatoa, si mzee wake anajua ako na mtoto.
Yes.
Sidhani kuna shida ukimchukua.
Okay. So sisi tulikuwa tunataka kupata biography kidogo ya msichana, sababu kwao tushaenda na tukafanya shughuli, ni watu wazuri sana, familia yake, na pia kuna kitu nilikuwa nataka kuweza kujua challenges nyinyi kama wazazi, wakati mtu anapanga mambo ya harusi, nyinyi kama wazazi mna shughuli yenu inakuanga gani ama mwanga mna participate kwa njia gani kwa harusi?
Okay. Kwa harusi. Sasa kama pande ya msichana tunaleta msichana kwa kijana, anapokelewa na wazazi wa kijana, alafu tunawaacha hapo sasa wote wakiwa wawili.
Okay.
Sasa sisi tunatoka hapo, tunawaacha hapo sasa washikanishwe. Juu wakishikanishwa sasa si wataenda sasa kwa maisha yao.
Okay.
Alafu sisi wengine hatunanga kazi ingine hapo.
Oh.
Na kama
So ni tamaduni zote ambazo zinakuanga hivi.
I think ni zote, juu unajua mtoto lazima ukiwa mzazi ukubali ndani yako ameoleka kama ni msichana.
Okay.
Sasa tunapeleka msichana aende aoleke kama tumemfungua, ndio katika ndoa yake aende akabarikiwe.
Okay.
Tukikataa kufanya hivyo na roho moja, maisha yake itakuwa mzuri. So lazima tumfungue, tumpeleke afike, sasa sisi tuwaache.
Oh.
Hivyo ndio tunafanyanga.
Nicholas, maswali yangu, I think kwa saizi tunaweza fanya hiyo preparation ya kila kitu.
Yes.
But na chochote ambacho maybe ungependa kuuliza mama kuhusu ya mambo ya coverage bado. Sababu uliniambia nikuje niongee na yeye, asikuwe hataki kuna mambo ambayo tuwezi kuwa tusifai kuwa tuna record. Kama msichana atatolewa hapa vizuri. Kwa hapa ndio nyumbani kwa kina msichana ama kuna boma ingine?
Ni hapa tu. Hapa ndio tunakaa na yeye.
Okay. Oh. Hapa ndio mnakaa na yeye ama hapa ndio alitoka? Sababu aliniambia wanaishi na yeye nyumba moja.
Alitoka hapa.
Oh.
Akaenda akaoleka sasa na Nicholas.
Okay.
Lakini sasa nasikia surprise wakiniambia wanataka kuweka harusi. Hiyo ni vizuri.
Okay. Wakati kuna kitu ambacho mlikuwa mmefanya na nilitaka tukiongelelee pengine kuhusu mtoto Pendo. Pendo ameitwa pande yake ama pande yako?
Pendo alizaliwa hapa na huyu msichana akiwa shule.
Okay.
Ile tu msichana anaweza pata mtoto akiwa shule. Sasa alizaliwa akiwa shule na akakuja akaitwa jina ya huku kwetu.
Oh, okay. Okay. Ita affect chochote kwa harusi kweli?
Hiyo haiwezi affect juu kulingana na venye utamaduni huko, huwezi chukua msichana ukampeleka nyumbani alafu ukambadilisha jina. Hiyo huanga inapata, kuna shida huanga inaweza fuata huyo mtoto na upate ameanza kugonjeka gonjeka. Yaani hata hakunanga juhudi yani ama jambo lolote unaweza fanya kupindua ile jina ya sasa inabakingi hivyo. Kama mtabarikiwa hapo sasa ndio utaanza sasa kuwapea jina ya kwenu sasa nyumbani, ya kwetu sisi.
Okay. Ah, vizuri, vizuri. Mam, sisi venye tu nimekuambia tunaitwa Eastern TV na Eastern.
Eastern? Okay.
Eastern TV. Na nyinyi nasikia ni umetoka pande hiyo ya Eastern pia.
Si watu wa Eastern.
Mkakuja hii maeneo sababu ya kunini. Mko na boma yenu specifically yenu pale Mmetoka ya.
Bali tumetoka. Tunaendelea na kuitengeneza huko.
Okay.
Tunaendelea na kujenga.
Okay. Na pengine mzee hivi, mzee baba ya, najua tunauliza hivi sababu wakati tutapiga picha, unajua wakati harusi inakuwa na mambo mingi sana. Inaweza kuwa sarakasi zimetokea, so huanga tuna avoid hizi sarakasi zote.
Kwanza mnauliza.
Through pre asking these questions, that's why tunauliza hizo maswali. Tusifike ile siku alafu tukue tunavurutana vurutana. Yes.
Oh.
Ama upate kuna mwenye anataka kuongezwa na hatukuwa tunajua hiyo.
Oh, okay.
So video ni very important. That's why umesikia, usiona ni kama nimeuliza maswali mabaya. Yes.
Na magumu.
Na magumu. Yes.
Sasa mzee nilikuwa na yeye kitambo na alienda.
Okay.
Alienda kazi mbali kama nchi ingine.
Okay.
Sasa wakati alienda tulicommunicate like 1 month, 2 months, communication ikaisha.
Okay.
Sasa wakati iliisha, sasa mimi nikashindwa nianzie wapi. Hiyo ni country sijui, alienda na hajawahi rudi.
Okay.
Sasa mimi nakaanga tu hivyo, ninalea watoto nikiwa peke yangu.
Sasa
Hatuongeangi, communication ilikatika.
Okay. Na hata sikia harusi inafanyika aanze ku
Sidhani kuna mtu atamwambia juu sijaisikia mtu ananiambia anajua whereabouts zake.
Okay. Oh. I think maswali yangu
So sidhani anaweza appear anywhere.
Na story umeniambia joto inakuwa mingi kwa hii nyumba.
Wakati huo. Pole.
Yes.
Sasa alienda, tunakaanga tu hivyo.
Nyumba hata inaonekana inahitaji kafani somewhere hapo.
Kuna joto sana, unasikia kuna joto.
Kuna joto.
Lakini hata ile mambo tunaongea pia iko na joto. Yes, nimefurahi sana mama kukumeet. Na utaniruhusu kidogo niongee na
Nicholas.
Nicholas dakika tu moja, alafu tukuje, kuna mambo kidogo tulikuwa tunajadiliana naye. Yeah, kidogo tu.
Okay, ni sawa sawa. Sawa.
Nicholas.
Yes.
So, ungeongea nao tu ukweli.
Tamwambia ukweli, unajua sasa lazima
Unajua tunakuja hapa tunaanza kuzunguka zunguka, mtu ukweli.
tamwambia hatuwezi, unajua hatuwezi enda kama tunamwambia tu papa. Lazima kwanza tutulie kidogo. Hatuwezi kumwambia ndio tuna neno juu ukimrukia ataona ni kama
Ni mkali. Anakuwa mkali.
aje. Sasa sijawahi ona ukali wake. Juu unajua venye nakujanga hapa, unajua nakujanga namsalimia alafu naenda tunaongea dakika kadhaa. Si unajua hapo kama hujakasirisha mtu na hakuna jambo lolote ushaimfanyia baya, unajua sasa huwezi ona ukali wake.
Hebu fanya hivi. Sababu hatujakuja hapa ku waste time. Mwambie tu ukweli. Jua tu venye utapata nguvu, mwambie sababu sitaki tukaa. Sawa. Jua wazee wanakuanga na mambo mengi ya kuongea. Yes.
Kiongea si vibaya.
Sasa mam, venye nilikuwa nataka kukuambia hawa sio watu wa nini wa media.
Umeniambia ni watu wa media?
Nilikuwa nimekwambia hivyo, lakini nimeamua tu nikwambie ukweli
Ndio kweli.
chenye kimetuleta hawa.
Isikuwe ni kitu mbaya.
Si kitu mbaya.
Oh, all right.
Juu najua venye tumekuja hivyo, napenda pia mimi wafanye nini, wajue kwanza, juu hapo mwanzo tumekudanganya, lakini kusema ukweli hawa tumepatana na wao juzi tu hapo kwa njia, tukaongea ongea na maneno ikaleta shida kidogo.
Nini kaleta shida
Ilileta shida saidi yangu mimi na
na Ruth?
saa nikaona mahali naweza itatulia ni hapa kwako. Sasa ndio
Kwa hivyo unanibeba kama mtoto Nicholas?
hapana.
Unakuja kunidanganya kwanza?
Unajua sasa niliona nikikuja tu direct unaweza kasirika ama
Hii na nilikuwa nimefurahishwa na harusi.
harusi. Sasa
Oh, haikukuwa harusi.
pia harusi tunaweza ipanga, lakini tutengeneze hii maneno kwanza.
Lakini kuona kwanza unichezee.
Si nafaa kuchezea, lakini unajua singekuja direct na mastranger alafu nikwambie wako hivi na hivi na hivi.
Sasa kuna shida gani wewe na Ruth?
Ni shida kidogo tu, ni hiyo sasa tulikosania mahali kidogo sana.
Ya nini?
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.